Mtazamaji wa Mapi African Channel, karibu tena katika channel hii ambayo imejikita kwenye masuala ya Kiafrika, na leo niko Afrika. Hii ni Tanzania. Tanzania ambayo inapendeza sana kwa kweli. Unaweza kaona hapa ni Iringa, ndani ya wilaya ya Kilolo, lakini mbele kule nyuma ya msitu unaoona kule ni mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo kule ule msitu ule ndio unaitwa msitu wa Udzungwa, ndio unaoona ule kwa mbali kidogo kule. Sasa ukivuka ukaenda nyuma yake unakuwa umeingia mkoa wa Morogoro. Sasa kitu kingine ambacho labda ulikuwa ukifahamu ni kwamba tunapata fedha kutokana na uwepo wa msitu ule, fedha zile za carbon, kwa sababu msitu huu unasaidia katika kupunguza hewa ya ukaa ambayo iko kwenye atmosphere huko kwenye angani huko. Kwa hiyo kuna fedha ambazo mwekezaji mmoja fulani analipwa kwa sababu msitu umezunguka sana, yani umezunguka kwenda hivyo, kwa sababu wenyewe unasaidia katika kupunguza hewa hiyo ya carbon hewa huku angani. Tunakuwa tunapata, au niseme mwekezaji huyo anakuwa anapata, analipwa kiasi fulani cha fedha. Kama unafuatilia mikutano hii ya mabadiliko ya hali ya hewa, na nafikiri sasa hivi tuko kwenye COP 30 au COP ile Conference of Parties 29 au 30, mkutano ule ambao umefanyika Azerbaijan mwaka huu nafikiri. Wanazungumza sana kuhusu mambo haya ya hewa ya ukaa na nini. Kwa hiyo Tanzania ni watu ambao tunaweza tuka nufaika kutokana na project hiyo au utaratibu huo wa kulipwa, kwa sababu sisi tunaotesha miti na tuna miti ya asili mingi sana ambayo inasaidia katika kupunguza hewa ya ukaa ambayo ni carbon hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaona nchi yetu inavyopendeza, na kule kwa mbali kuna maji yanatiririka mle, huku wananchi wanalima mahindi na nini. Ni wilaya ya Kilolo, lakini ni mpakani kabisa na mkoa huo wa Morogoro. Kilolo ni Iringa, alafu kivuka ule msitu wa Udzungwa nyuma huko unakwenda mkoa wa Morogoro. Kwa ambaye bado huja subscribe, huja like, huja comment, fanya hivyo kama ni comment andikia hapo chini, usiache kulike na usiache kusubscribe kwa makala kama hizi za Kiafrika. Asante sana. Bye bye kwa sasa.